Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari fupi ya neno la Mwenyezi Mungu, Dominika ya pili ya mwaka A wa Kanisa. Katika Dominika ya leo, ujumbe wa Mwenyezi Mungu unatutaka tutambue ya kwamba sisi ni watumishi wa Mwenyezi Mungu kupitia miito mbalimbali ambayo tumeitiwa kwayo. Somo la kwanza limeandikwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Nabii Isaya na ni sura ya 49. Somo hili liliandikwa kipindi ambacho Wayahudi walikuwa wamejikatia tamaa katika utumwa wa Babeli. Ilikuwa ni kati ya mwaka wa 587 hadi mwaka wa 538 kabla ya kuzaliwa Kristo. Somo hili linatabiri juu ya ujio wa mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye atakuwa ni nuru na mwanga kwa mataifa yote, atakayewaleta tena Waisraeli pamoja na Wayahudi wote pamoja. Katika Injili ya leo imetoka kwa mwinjili Yohane sura ya kwanza. Katika Injili ya leo tunamuona mtumishi wa Mungu Yohane akimshuhudia Yesu kwamba yeye ni mwana wa Mungu, tena ni mwanakondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu, tena yeye alishukiwa na Roho Mtakatifu katika ubatizo. Huyu Yesu ndiye ambaye ametabiriwa na Nabii Isaya kama mtumishi wa Mungu ambaye ni mwanga wa mataifa. Na katika somo la pili linalotoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu, Paulo anajitambulisha kwa Wakorinto kama mtu aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu pasipo mastahili kuwa mtume kwa ajili ya mataifa mbalimbali. Na sehemu ya pili Paulo anazungumzia katika somo hilo hilo kwamba yeyote yule ambaye amebatizwa kwa namna moja ama nyingine anakuwa ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Na sasa tuangalie sifa za mtumishi wa kweli wa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa masomo ya leo, ambaye ni mimi na wewe. Sifa ya kwanza ya mtumishi wa kweli wa Mwenyezi Mungu ni kwamba awe amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Nabii Isaya kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu alichaguliwa na Mwenyezi Mungu, alikuwa ni mdhambi sana, lakini ukirejea katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 6, huyu alitakaswa kwa koleo la moto na akaanza kutekeleza wajibu wake kama mtumishi wa Mungu, akitabiri kama nabii, akitabiri na kuwafundisha watu. Yohane Mbatizaji kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu, huyu aliandaliwa mapema kuwa mtangulizi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana katika Injili ya leo yeye anamshuhudia Yesu kwamba yeye ndiye haswa aliyetabiriwa na yeye ni mtangulizi tu ambaye hata hawezi kuzifungua kamba za viatu vya Yesu. Yesu pia ni mwana wa Mungu ambaye tangu mwanzo Mwenyezi Mungu alipanga kwamba ataukomboa ulimwengu kwa kupitia mateso na kifo. Ndio maana ukirejea katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42, basi ni kuhusu mtumishi ambaye atapitia mateso kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Paulo ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu wa mataifa mbalimbali, ukirejea katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, naye huyu aliandaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe tukirejea katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 10, neno la Mungu linasema hivi: kabla sijakuumba nalikufahamu, tangu ukiwa katika tumbo la mama yako mimi nilikutakasa, nalikufanya uweze kuwa nabii wa mataifa. Mimi na wewe kwa kupitia ubatizo wetu sisi sote ni watumishi wa Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuyafanye. Tumechaguliwa tuishi hapa duniani kwa ajili ya kutenda mema na wala sio kutenda mabaya. Isaya hakutenda mabaya, Yohane hakutenda mabaya, ingawa alikatwa kichwa kule gerezani. Yesu alitenda mambo mema mengi, aliwaponya wagonjwa, alikuwa na watu waliotengwa kutoka maeneo mbalimbali, aliishi na watu wa aina zote pasipo ubaguzi wowote, lakini mwisho wake walimsulubisha msalabani. Paulo alihubiri habari njema, akatenda yaliyo mema, akawaunganisha watu, akaandika barua 13 kwa makanisa yaliyo katika maeneo mbalimbali, lakini mwisho wa yote walimkata kichwa wakamuua, naye alikuwa ni mfalme Nero. Mtumishi wa Mungu amechaguliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kazi ya kimungu, na aitende kazi hiyo hata kama ikiwa ni kwa kupitia mateso na changamoto. Jambo la pili, mtumishi wa Mwenyezi Mungu anapaswa kumshuhudia Kristo. Mimi na wewe tulivyobatizwa tulikuwa watumishi wa Mwenyezi Mungu tangu kipindi kile. Yohane Mbatizaji anamshuhudia Kristo. Huyu ni mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za dunia. Akamshuhudia tena Kristo kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Akamshuhudia tena Kristo kwamba huyu alishukiwa na Roho Mtakatifu. Nabii Isaya ukirejea katika utabiri wake maeneo mbalimbali, amemshuhudia Kristo kama yeye ndiye mtumishi wa Mungu ambaye atakuja kuwaunganisha tena Wayahudi pamoja. Atakuja tena kuleta nuru duniani. Mtume Paulo ni shuhuda wa Kristo kwa kupitia nyaraka zake mbalimbali alizoziandika kwa watu binafsi na kwa makanisa zipatazo 13. Wewe na mimi tumshuhudie Kristo katika maisha yetu kwa kupitia maneno yetu pamoja na matendo yetu. Tuiungame imani yetu pasipo hofu yoyote. Kwa mfano, mtu akikuuliza wewe ni Mkatoliki, mbona unakula nguruwe? Basi shuhudia ukweli, kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu katika kitabu cha waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 5 aya ya 12, jibu lenu liwe ndio au hapana. Kwa nini mnakula nguruwe? Ni kweli tunakula nguruwe kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu linaruhusu tule nyama yoyote au chakula cha aina yoyote. Ukirejea katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11, neno la Mwenyezi Mungu linakataza baadhi ya vyakula. Lakini ukirejea katika Agano Jipya ambalo ndio ufunuo wa Kristo mwenyewe ambaye ameshuhudiwa kama mwana wa Mungu, kitabu cha Warumi sura ya 14 aya ya 14, tunaruhusiwa kula chakula cha aina yoyote ile. Cha msingi tu tusimkwaze mtu. Kwa hiyo unaweza ukala nguruwe, unaweza ukala panya, unaweza ukala chakula cha aina yoyote, hakuna shida. Na ukirejea katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 6, tumeambiwa tusibishane juu ya vyakula. Tukishasali chakula chochote kile kimeshabarikiwa, haijalishi ni chakula gani. Kwa hiyo basi sio Katoliki tunakula nguruwe na vyakula vinginevyo ambavyo watu wanaweza kadhani kwamba ni najisi, kwa sababu neno la Mungu tayari limeshasema katika Injili ya Marko sura ya 7, kinachomtoka mtu ndani yake ndicho kinachomtia unajisi, sio kile ambacho kinamwingia mtu, ni kile ambacho kinamtoka mtu. Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 18 hadi ya 24. Pengine tunaulizwa Wakatoliki, mbona tunafanya ishara ya msalaba? Tunafanya ishara ya msalaba kwa sababu tunautukuza Utatu Mtakatifu kila tunapoishi katika maisha yetu. Anasema Wakatoliki, mbona mnasema mnapokea sakramenti? Ndiyo, sakramenti zipo katika kanisa kwa ajili ya kumfanya mtu aweze kuwa mtakatifu zaidi, na sakramenti hizi ni Yesu ameziweka. Sakramenti ya ubatizo, rejea Injili ya Mathayo sura 28 aya 19, nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu kwa kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema labda ni sakramenti ya ndoa, rejea Injili ya Mathayo sura ya 19. Sakramenti ya daraja takatifu, rejea Injili ya Mathayo sura ya 19. Labda ni sakramenti ya mpako wa wagonjwa, rejea katika barua ya Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 5. Labda Ekaristi Takatifu, ukirejea katika Injili ya Mathayo sura ya 26, basi unaona Yesu aliweka sakramenti hizi zote ili kuwatakatifuza watu. Tuishuhudie imani yetu kwa matendo na maneno. Tukiishi vyema maisha ya sakramenti, tunakuwa mashuhuda wa kweli wa imani yetu. Jambo la tatu na la mwisho, mtumishi wa Mwenyezi Mungu anatekeleza kile ambacho anapaswa kutekeleza kwa mujibu wa wito wake. Kama ni mchungaji, anapaswa kweli kuwachunga kondoo kama Yesu alivyowachunga kondoo, hata asipotee hata mmoja. Kama ni mtu ambaye yupo katika ndoa, anapaswa kutekeleza majukumu yake kama mwanandoa. Na kama ni mtu yupo katika kazi fulani, anapaswa kutekeleza majukumu yake katika hali ya haki, katika hali ya amani na katika hali ya upendo. Mwalimu anapaswa kufundisha kwa upendo, kwa hekima na kwa busara. Daktari anapaswa kuwatibu watu kwa upendo, kwa hekima na kwa busara, akitambua kwamba maarifa alionayo pia yametoka kwa Mungu. Ukirejea katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 38 aya ya kwanza, ujuzi alionao daktari kapewa na Mwenyezi Mungu ili kuweza kuwasaidia watu. Kama ni injinia anapaswa pia kutenda kwa hekima na busara, na kama ni mwanasiasa Anapaswa pia kutenda kwa hekima na busara kama vile Solomon. Solomon alipoona kwamba amekabidhiwa watu wengi kwa ajili ya kuwaongoza, ilibidi kwanza aombe hekima ya Mwenyezi Mungu. Kurejea katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 1 aya ya 9. Alimuomba Mwenyezi Mungu aweze kumpa hekima. Kila mmoja katika wito alionao anapaswa kutenda kwa hekima na busara ya kimungu. Na sasa tuhitimishe kwa neno la Mwenyezi Mungu ambalo linatualika tutambue kwamba mtumishi wa kweli wa Mwenyezi Mungu anapaswa kumtegemea Mwenyezi Mungu na sio kumtegemea mwanadamu katika ulimwengu huu, ili aweze kufanikiwa katika jambo lolote lile ambalo analiendea. Tukirejea katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 17 aya ya 5 hadi ya 6. Neno la Mwenyezi Mungu linasema hivi: alaaniwe mtu anayemtegemea binadamu, mtu ambaye anategemea nguvu za binadamu, mtu ambaye moyo wake umeniacha mimi Mwenyezi Mungu. Huyo ni kama kichaka jangwani, hataona chochote chema kikimjia. Ataishi mahali pakavu nyikani, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Abarikiwe mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu ndiye tegemeo lake. Huyo ni kama mti uliopandwa kando ya maji, upenyezao mizizi yake karibu na chemichemi. Hauogopi wakati wa joto ufikapo, majani yake hubaki mabichi, hauhangaiki katika mwaka wa ukame, na hautaacha kuzaa matunda. Mpendwa, nakutakia Dominika njema. Tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima.